Kasi Media. Wow.
Ya kutegeana. Unapita mahali unakuta kuna kifaa hakifanyi kazi, ukiuliza unaambiwa unajua kuna mlolongo mrefu. Punguzeni urasimu kwenye kushughulikia vifaa hivi, kwa sababu tunashughulikia haki za watu. Wizara itahakikisha kuwa vifaa tajwa vinafika katika maeneo husika ili viweze kuanza kutumika kwa wakati. Niwaombe tu viongozi wenzangu muweze kuhakikisha vifaa hivi vinaelekezwa katika matumizi ya cyber crimes na kwa madhumuni ya kuwezesha mfumo huo kufanya kazi kwa ufanisi, ili tuwe na takwimu zinazoshabihiana za ushughulikiwaji wa matukio ya uhalifu wa mtandao nchini, pamoja na kupata matukio yote kuanzia upelelezi hadi shauri linapofungwa mahakamani. Aidha, kwa niaba ya serikali niwahakikishie kuwa serikali kupitia Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari itaendelea kushirikiana na wadau wote katika usimamizi wa anga ya mtandao, ikiwemo upatikanaji wa vifaa muhimu kama nilivyosema vya kusimamia anga la mtandao, kuandaa miongozo, nyaraka na takwimu muhimu za masuala ya usalama wa mtandao na kuandaa mafunzo ya mara kwa mara yanayohusu usalama wa mtandao kuendana na mabadiliko yanayotokea duniani katika anga ya mtandao, ili kuweza kuendelea kuilinda vyema mifumo yetu dhidi ya wahalifu wa kimtandao. Nichukue nafasi hii kuwapongeza jeshi la polisi. Afande Wambura, mmefanya kazi nzuri sana. Kama unavyosema, maneno kidogo lakini vitendo vingi. Ukiona mwisho wa mwaka usikii kelele, ujue mambo yanakwenda vizuri. Tunaridhika na kazi nzuri unayofanya jeshi la polisi. Endeleeni kuwalinda watu wetu na mali zao. Usalama huu ndio ambao unasababisha uchumi uendelee kujengwa, shughuli ziendelee kufanyika na mambo yaendelee kuenda. Wakati wote wizara yangu tunalo agizo mahususi, narudia, la Mheshimiwa Rais la kuhakikisha tunaviwezesha vyombo vya ulinzi na usalama kupata vifaa vya kisasa vinavyoendana na wakati ili kurahisisha utendaji kazi. Lakini tunalo agizo mahususi la Mheshimiwa Rais kuhakikisha vyombo vyote vinavyohusika na utoaji wa haki za watu tunaviwezesha ili utoaji wa haki upatikane kwa wakati, kwa urahisi na popote Mtanzania alipo bila ya kujali yuko wapi. Huo ni wajibu ambao sisi tutautimiza. Tunamshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa nia yake ya kuhakikisha taifa letu linajengwa katika msingi wa haki, lakini watu wake wanaendelea kuwa salama na wanatimiza majukumu yao kila wanapopaswa kutimiza. Sisi kama Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, wajibu wetu ni kuijenga Tanzania ya kidigitali. Tanzania ya kidigitali ni pamoja na kuhakikisha haki zinapatikana.
Leo tunakwenda kupata vifaa ambavyo vitaturahisishia katika utendaji kazi. Aina ya mfumo utakapofanya kazi imeelezwa, lakini ningependa pia kukuhakikishia Mheshimiwa Waziri, sasa hivi Jeshi la Polisi linapita katika mabadiliko mbalimbali, lakini kikubwa tumeanza na mabadiliko ya kimaadili, kinidhamu, kiutendaji kwa ujumla, weledi. Kwa hiyo vifaa hivi tunavyokwenda kuvipata, wala usiwe na wasiwasi, vitakwenda kufanya kazi iliyotarajiwa, vitakwenda kutumika kwa usahihi mkubwa chini ya usimamizi mkubwa. Tumekuwa tukihangaika sana na Mheshimiwa Katibu Mkuu kwa muda mrefu, nimemsumbua sana.
Mheshimiwa Waziri, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari imepewa dhamana ya kutunga sera, sheria, kanuni, miongozo na kusimamia miradi mbalimbali inayohusu TEHAMA, habari na mawasiliano hapa nchini. Aidha, wizara ina dhamana ya kusimamia anga ya mtandao ambapo imekuwa ikifanya hivyo kwa kushirikiana na wadau wote hapa nchini lakini pia nje ya nchi. Katika kusimamia anga ya mtandao, wizara imetunga sheria za usalama wa mtandao, imeandaa mikakati ya usimamizi wa usalama wa mtandao na kuunda kamati ya kitaifa ya matumizi mazuri ya huduma za bidhaa za mawasiliano ambayo inajumuisha wajumbe kutoka taasisi mbalimbali hapa nchini. Lakini pia wizara imeendelea kujenga uwezo Kwa kutoa mafunzo, kwa kutengeneza mitandao ya mashirikiano, lakini vile vile sasa kwa kuangalia namna ambavyo TEHAMA inaweza ikiingia katika utendaji wa kila siku wa taasisi zinazohusiana na utoaji wa haki. Na hivyo ndio maana moduli hii inayoshughulika na makosa ya mtandao ikatengenezwa na kuongezwa katika mfumo wa Case Management System